Wasanii nchini wanatarajiwa kunufaika na malipo ya mirabaha yaliyo wazi zaidi kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano ya utoaji huduma kati ya idara ya huduma ya eCitizen, Bodi ya Hakimiliki ya Kenya na mashirika ya usimamizi wa pamoja wa hakimiliki. Makubaliano hayo yaliyotiwa saini katika afisi za uhamiaji na huduma za wananchi jijini Nairobi yataunganisha usajili wa hakimiliki na ukusanyaji wa mirabaha kwenye mfumo wa kidijitali wa eCitizen, hatua inayotarajiwa kuboresha ufanisi na kuongeza mapato ya wabunifu.
Huenda wasiwasi uliokuwepo kuhusu ukusanyaji na usambazaji wa mirabaha katika sekta ya ubunifu nchini Kenya ukawa historia kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano ya utoaji huduma yatakayowezesha huduma za hakimiliki kuunganishwa katika mfumo wa eCitizen. Hatua hiyo inatarajiwa kuwafaidi wasanii wa Kenya ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakimiliki malipo duni ya mirabaha licha ya kuongezeka kwa matumizi ya kazi zao za ubunifu.
We are here today to witness the signing of the service level agreements. Thereafter, in the course of hopefully next week, we shall have this progress to the next level.
They are going to work together so that we can concretize plans to see that the Kenyan artist, the Kenyan producer, has a better leverage to benefit more from their own talent and creativity.
Akizungumza wakati wa hafla ya kutia saini mkataba huo, katibu katika idara ya uhamiaji na huduma kwa wananchi Dr. Belio Kipsang alisema mashirika ya serikali yamekubaliana kuharakisha utekelezaji wa mpango huo ili wasanii waanze kunufaika mara moja.
What we wanted today is so that this takes effect and the creative sector starts benefiting while we wait to do the ceremonial launch of this particular presidential directive.
Wakati huo huo, katibu katika idara ya uchumi bunifu Fikirini Jacobs alipongeza ushirikiano kati ya bodi ya hakimiliki ya Kenya KECOBO, eCitizen na mashirika ya usimamizi wa pamoja wa hakimiliki, akisema utasaidia kuongeza thamani kwa wasanii.
Gone are days now, we've had situations where our artists, they have big names, but their names do not match with what they take home.
Joseph Wahungu, Darubini.